Kwa kweli changamoto tunayoiona sisi kwetu sisi, changamoto ya kwanza mimi naona pia ni elimu bado haijafikia vizuri walaji wetu ama wakopaji wetu. Wananchi wetu wengi wanaamini kwamba kukopa ni kama umepewa. Yaani wachache sana wanaodhani kwamba unapokopa, kukopa ni kwa azima, unapokopa unatakiwa ulipe. Sasa wengi wakopaji wetu wamekuwa wakikopa kwa sababu wameona microfinance zipo. Anaamini akienda kuchukua milioni 5 kaja akaitumia tu ikaisha, haoni swala kulipa sio utaratibu wake. Kwa hiyo tulitamani sana kwamba hata elimu hizi za kukopa hizi ziwashukia wananchi wetu kule chini, waelewe kwamba unapokwenda kukopa maana yake ni fedha umeiazima ili kuja kuendeleza shughuli zako, hatima yake kuna kuirudisha. Kwa hiyo changamoto tulizonazo sisi ni watu wengi wanakopa sana fedha kwenye taasisi zetu, lakini urejeshaji wake umekuwa ni hafifu sana. Lakini pia bado imani, ukienda kule chini kwa viongozi wetu, kwa mfano kule chini viongozi wa serikali na hao wengine wadogo wadogo hawa, ni kama vile ushirikiano wao na hizi taasisi unakuwa unasuasua. Kwa hiyo bado tunaiomba pia Benki Kuu kwa kuwa kama wasimamizi wetu waendelee kutoa elimu ishuke kule chini, ili na wale viongozi wetu wa kule chini wakiziona microfinance waamini ni taasisi ambazo zimesajiliwa na serikali, tunataka kufanya nazo kazi kwenye mitaa yetu ili kuhakikisha kwamba tunalinda haki ya mlaji, lakini tunalinda haki ya mtoa huduma ndogo za fedha. Sisi tungeomba serikali sasa kwamba iwahimize wale watu ambao wanafanya mikopo ama wanatoa huduma ndogo za fedha pasipojisajili, maanake wahimize wajisajili, kwa sababu ukijisajili kwanza unafuata taratibu za serikali, lakini pia unakuwa ni mlipa kodi, maanake unapolipa kodi unachangia pato la serikali. Kwa hiyo wale wasiosajiliwa na Benki Kuu ama wasiokuwa na vibali vya serikali, maanake kwanza wanakwepa kodi, alafu hawajui taratibu zile za utoaji wa nini wa mikopo, maanake wanajiamulia. Kwa hiyo wanapojiamulia, maanake inapokuja kashfa ama neno baya linaibeba tasnia nzima ya micro finance. Kumbe wanaoiharibu sio hawa waliosajiliwa, ni wale ambao hawajasajiliwa. Kwa hiyo serikali nilikuwa naiomba sana ihakikishe inashuka kule chini, atoe elimu ya kutosha ili wale wote ambao hawajasajiliwa waweze kusajiliwa na waweze kufata zile taratibu na kanuni na sheria zilizowekwa na pamoja na serikali yetu.